Watanzania wamechoka na rushwa. Wajumbe wa zamani wa Halmashauri Kuu ya Taifa watakumbuka nimelipigia kelele jambo la rushwa ningali mwenyekiti wao hapa hapa Dodoma.
Tulikuwa naye siku zote za mapambano, mwenzetu Mwalimu.
Uwezo wa kuzungumza aliokuwa nao baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huku akielewa ni mazingira yapi atumie lugha ya ucheshi, ukali au kutia moyo, vitaendelea kumtofautisha na viongozi wengine. Na ni dhahiri inaweza kuchukua miaka mingi ijayo kumpata kiongozi mwenye haiba ya namna hii.
Mgombea mtakaye mteua lazima tumtetee, wote tumtetee, lakini inatakiwa ukiulizwa swali, huyu atatusaidia kupiga rushwa vita, jibu litoke ndani ya roho yako, hapana hapa tu, kwamba ndiyo anaweza. Sasa hivi katika nchi yetu, la tatu, nataja la tatu, watu wameanza kutuzungumzia udini. Tulikuwa hatuzungumzi mambo ya udini katika nchi hata kidogo. Tulikuwa hatujali dini ya mtu, anaijua mwenyewe dini yake basi. Haikuwa haiji katika akili yetu kwamba tunapompima mtu tumchague huyu tumfanye rais au tumfanye nani, tunauliza dini yake. Hatuulizi hata kidogo, tulikuwa hatuulizi hata kidogo. La mwisho nilisema nitataja mane tu. Sasa Watanzania wanaanza kuulizana makabila, wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika?
Taifa linapotimiza miaka 100 ya kuzaliwa kiongozi huyu mzalendo, jasiri na shujaa wa karne, maafisa na askari magereza wanamzungumziaje?
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Magereza Boyd Patrick Mwambingu, ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wafungwa ambacho kinajulikana kwa Kiingereza Offender Management Service. Na katika miaka 100 ya kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania na baba wa taifa, kwa jeshi la magereza amesaidia mengi. Kwa lugha nyingine naweza kusema ndo founder wa urekebishaji wa magereza, na ushahidi wa kutosha tena kwa vitendo. Baada ya kuwa katika magereza mengi alikuwa anaendesha kikoloni, lakini alipoingia tu madarakani akabadilisha muono, fikra na miundo mbinu ya magereza mingi, na ikaonekana kabisa kwamba tumeingia katika stage ya urekebishaji. Katika miaka 67 mpaka 72 hapa yalijengwa magereza ya wazi ambayo yalikuwa yamejikita sana katika urekebishaji kwa wafungwa karibu wote. Na uzuri wa Mwalimu, alielewa kabisa dhana magereza ya urekebishaji kwa kuweka classification au mtengano kulingana na makosa ya watu. Mfano, watumishi walikuwa na magereza yao, majambazi sugu walikuwa na magereza yao, watu ambao wametoka vijijini walikuwa na magereza yao, na watu walikuwa wametoka mjini walikuwa na magereza yao. Ilikuwa ni dhahiri kabisa katika theory za urekebishaji lazima urekebishe kulingana na umri, aina ya kifungo na status ya mtu.
Mimi naitwa Hilda Efraimu Hango, mkaguzi msaidizi wa magereza. Na miaka 100 ya kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere tunaikumbuka kwa mambo mengi kwa kweli. Kwa mfano, tunakumbuka Mwalimu Nyerere aliwapenda sana Watanzania kwa ujumla kwa kujali afya zao. Pia alikemea mambo ya rushwa, ufisadi na mambo mengine mengi ambayo aliyafanya yalikuwa ni faida kwetu sote Watanzania.
Kwa jina naitwa askari namba B3274 Sub Sergeant Omari. Mimi kwa upande wangu binafsi namkumbuka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa Kulitendea taifa letu mambo makubwa yafuatayo. Kwanza cha kwanza, alikuwa ni mtu ambaye sio mbaguzi.
Naitwa namba P7018 Assistant Inspector Nasma Saidi Kidogo. Katika miaka 100 ya kuzaliwa wa baba wa taifa, tunamkumbuka Mwalimu katika mambo yafuatayo. Katutoa katika ukoloni na katuleta katika uhuru. Pia tunamkumbuka alikuwa anapigania maslahi ya wananchi na alikuwa anapinga udini, ukabila na mambo mengineyo. Hilo ndo tunamkumbuka katika miaka 100 kuzaliwa baba wa taifa.
Ni ukweli usiopingika katika dunia hii wapo viongozi na watawala wengi waliofariki na baada ya kufukiwa mavumbini mili yao na majina yao vilioza. Lakini baba yetu ametangulia mbele ya haki na bado jina lake na matendo yake vinaendelea kudunda. Hakika Mwalimu tutaendelea kumisi. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.